Karibu sana sana Viwanjani, ambayo ni saizi yako. Utapata kufahamu stori nyingi za michezo ambazo ni saizi yako, na nitakupeleka kwenye viwanja vya level fulani hivi. Mimi naitwa Jacob Mbuya, nikukaribishe wakati huu. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania Bara Simba wameendelea kuonyesha ubabe leo hii baada ya kuvunja uteja kwa Kagera Sugar kwa kupata ushindi wa mabao 3-0, mchezo uliofanyika katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Tunaungana na Benson ametuandalia ripoti.
Dabi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kati ya timu ya Kagera Sugar pamoja na timu ya Simba imemalizika hii leo katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, ambapo timu ya Simba imeweza kuibuka na ushindi wa kuibamiza timu ya Kagera Sugar na kufanikiwa kufuta historia iliyokuwa ikiifanya timu hiyo kuonekana kibonde cha timu ya Kagera Sugar. Makocha wa timu zote mbili akiwemo Mecky Maxime wa kocha mkuu wa timu ya Kagera Sugar ameweza kuzungumzia mchezo huu na kuwapongeza vijana wake kwa kazi walioifanya, lakini akikubali makosa waliyofanya ambayo yameweza kutumiwa na timu ya Simba ambayo imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3.
Pole wachezaji wangu mwenyewe na pamoja na wana Kagera Sugar tumepoteza, na pia niwapongeze Simba. Tumecheza game, mpira ulikuwa mzuri, lakini wametumia makosa yetu ambayo tumeyafanya, wameweza kuimaliza game. Kwa hiyo nawapongeza Simba kwa kupata ushindi leo. Mpira huwezi kusema ulifeli wapi. Tumeingia, kila mtu alikuwa anatafuta kitu. Kwa hiyo watu wanatumia makosa unayoyafanya, wenzao wanayatumia. Kwa hiyo na sisi tulifanya makosa first half, wakayatumia. Kwa hiyo wakawa wameirahisisha game mapema.
Enjoy because I'm already focused on the game of Sunday in Biashara. So I hope just that my players will have a good recovering, and now we will be focused on the game in Biashara because we know it will be also very difficult on a bad pitch, and so it will not be the same.
What's your expectation for the future?
You know, we are playing all our game to win, and as I told you before, in every game we try to play an attractive and offensive football. So today I think it was the case because we had a lot of opportunities, a lot of opportunities. We were able to score 3 or 4 more goals, but 3-0 away, it's a good result.
Na baada ya mchezo huu kumalizika, nimefanikiwa kuongea na mashabiki wa timu hizi mbili wakizungumzia kuhusiana na mchezo huu.
Mshabiki wa Simba, kwanza huu mchezo mimi mwenyewe nimefurahi sana. Kwa sababu gani? Tumevunja historia hiyo iliyokuwepo zamani kipindi cha nyuma. Maana hao Kagera Sugar walikuwa wametuzoea, lakini sasa hivi leo tumevunja ule mzizi wa fitina. Maana kila mmoja alikuwa anasema leo hatutoshinda, tutapigwa. Kwa sababu na mazingira ya mvua mvua na nini, watu walikuwa wanasema kwamba lazima tufanye tutapigwa. Lakini leo tumewapiga goli 3 na limefurahi na limefurahi na limefurahi. Na huu ndio mtiririko wa Simba.
Tumewafunga zaidi ya mara mbili. Na mpira jinsi tulivyocheza kuna kushinda na kushindwa. Sawa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunakubali kwamba Simba wamecheza mpira na sisi tumecheza mpira, lakini ushindi umewaangukia wao. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Kagera ni mbovu wala ni Kagera ni nzuri na Simba ni wazuri. Lakini kwa mechi ya leo Simba wameonyesha kwamba wamecheza mpira mzuri na wameweza kushinda. Kwa hiyo tunakubali matokeo.
Kutoka katika uwanja wa Kaitaba ulioko mjini Bukoba, naitwa Benson Eustace wa Clouds TV.
Asante sana Beston Eustace kutoka Kaitaba. Nikupeleke sasa huko Bulawayo. Azam FC imewasili jijini Bulawayo asubuhi ya leo kuwakabili wapinzani wao Triangle katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika utakaofanyika Jumamosi hii. Lakini timu ya gofu ya wanawake ya Jeshi Lugalo iko tayari kwa mashindano ya gofu ya Tanzania Ladies Open itakayofanyika mkoa wa Kilimanjaro wilayani Moshi, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Wakati huo huo, pambano la ubingwa wa uzito wa kati litakalofanyika ukumbi wa 361 Mwenge Oktoba 4, maandalizi yamekamilika kwa asilimia 90. Priska Kishamba anakuja na taarifa zaidi.
Timu ya Azam FC asubuhi ya leo imewasili mji wa Bulawayo ambapo utafanyika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Timu hiyo imeingia nchini Zimbabwe siku ya Jumapili na kuamua kuweka kambi mjini Harare kujiandaa na mchezo huo utakaofanyika siku ya Jumamosi dhidi ya wenyeji wao Triangle. Azam FC imewasili mjini Bulawayo ikitokea Harare wakiwa na msafara wa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa klabu hiyo.
Kama anavyoeleza msemaji wa klabu hiyo Jafari Idi Maganga.
Ni kwamba timu imeingia salama katika mji wa Bulawayo baada ya kuondoka Harare alfajiri ya leo. Wachezaji wamefika salama salmini. Niseme tu kwamba kwa hapa Bulawayo baridi ni kali sana, lakini vile vile kuna kijua cha hapa na pale. Tumefika salama, hatuna majeruhi hata mmoja, na leo tunaanza mazoezi rasmi hapa kwa ajili ya kusubiri mchezo wetu tarehe 28 wa kimataifa.
Azam FC ili isonge mbele inahitaji ushindi wa aina yoyote ili kuanzia mabao mawili baada ya mchezo wa kwanza kupoteza kwa goli 1-0. Na wachezaji wa klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania Lugalo wamewasili Moshi mkoani Kilimanjaro kuwakabili zaidi ya wachezaji 50 wakiwemo kutoka Uganda na Kenya wanaotarajia kushiriki mashindano ya wanawake ya Tanzania Ladies Open yatakayoanza kesho katika viwanja vya TPC. Rais wa chama cha gofu wanawake nchini Sofia Vigo amethibitisha kukamilika kwa maandalizi ya mashindano hayo na kuongeza kuwa timu zote zinazoshiriki Tanzania, Kenya na Uganda tayari zimekwisha kuwasili kwa mashindano.
Kwa ujumla wako 11 na wachezaji wote kwa ujumla wakina mama tuko 50 mpaka sasa. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wachezaji 70. Ufunguaji, mama mkuu wa mkoa atafungua kesho saa 4 asubuhi.
Mchezaji wa timu ya taifa ya golf Hawa Wanyeche amesema viwango vya wachezaji havishtui sana kutokana na kuwa wachezaji wengi wamekutana nao katika mashindano mbalimbali.
Hamna anayewahofia kwa sababu wachezaji wote ni wa kawaida tuliowazoea. Kwa hiyo ni kupambana tu, kila mtu na namna yake. Mungu amwezeshe aweze kufanya vizuri.
Mashindano haya ya wazi ya gofu ya wanawake yanafanyika yakihusisha wachezaji wanaume ambao watawania ushindi katika madaraja mbalimbali huku yakichukua siku tatu za mchezo sawa na viwanja 54. Kwingineko, mabondia 14 kutoka mkoa wa Morogoro pamoja na Dar es Salaam wanatarajia kupanda ulingoni kwa nyakati tofauti kwenye mapambano ya kuwania ubingwa wa uzito wa kati pamoja na uzito wa juu yatakayofanyika kwenye ukumbi wa klabu 361 uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam ifikapo Oktoba 4. Akizungumzia juu ya maandalizi ya pambano hilo ambalo litashirikisha mabondia wa uzito tofauti, mratibu anayesimamia kama promota Yasini Abdalla maarufu kama Ostaz.
Hii ni tunaita mapambano haya kama ni Boxing Champions Party. Kwa hiyo tumeona kwamba pamoja na kupongezwa na wabunge, kupongezwa na watu wa serikali, lakini sisi watu wa ngumi wenyewe lazima tuwe na fursa ya
Kila bondia aliyethibitisha kucheza katika pambano hilo ameonyesha hamu ya kutaka kushinda baada ya kutambiana wenyewe kwa wenyewe mapema hii leo.
Tegemeeni ushindi mkubwa kwa sababu hii ni nafasi yangu. Alafu hasa unapopewa nafasi haitakiwi upoteze. Hata mimi najipa matumaini na moyo mkubwa.
Kama Dullah Mbabe namjua sana kwa sababu Okae naye ananijua sana. Kwa hiyo siku hiyo yeye mwenyewe lazima atakuwepo upande wangu tu.
Hebu vuta picha fulani hivi, kipindi cha uchaguzi, lakini kabla ya uchaguzi kuna kampeni. Wakati wa kampeni unajua kabisa kuna watu wangapi watakupigia kura, ikiwemo familia yako, labda baba, mama, kaka, mdogo wako, kwamba mimi nina kura 5 nyumbani kwangu. Lakini unakuja kushangaa uchaguzi unatoka, hakuna aliyekupigia kura. Ina maana hata kura yako yenyewe haipo. Hili sakata limemkuta Mo Salah. Asante sana kwa kuwa nami na nikutakie usiku mwema. Mimi ni Jacob Mbuya kwa niaba ya Harris Kapiga. Hii ni maalum kwa wakazi wa Mwanza. Naamini kila mmoja anataka kuwa miongoni mwa watu watakaoandika historia siku ya Jumamosi katika Tigo 2019 Fiesta.